Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta juice za aina mbili na nitaanza na juice yangu ya embe mbichi na tangawizi mbichi. Na kwa embe mbichi hasa mimi huwa napenda kutumia zile embe ndogo ndogo za kupikia. Kwa hapa tunanunua maduka ya Wahindi, lakini sikupata nafasi ya kwenda. Natumia embe ya kawaida ambayo mbichi, lakini imeiva kidogo na tamtam ndani kidogo, lakini tunaweza kutumia. Na kwa tangawizi, kwa vile ni joto sana, sitotumia nyingi. Tangawizi ina joto ndani ya mwili, natumia kiasi hivi, lakini siku za baridi huwa naongeza. Okay? Na hakikisha tangawizi yako umekata vipande vidogo vidogo, kwa sababu hutaki zile nyuzi za tangawizi zishikane na mikasi ya blender, litaharibu blender lako kama langu lilivyoharibika. Kwa hivyo nimetia glasi 2 za maji na viungo vangu vote, alafu utasaga vizuri kwenye blender. Ukimaliza utachuja. Na hii juice marehemu bibi yangu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, akipenda sana kutengeneza. Alikuwa na mti wa embe, kwa hivyo kila msimu wa embe alikuwa anapenda kutengeneza hii juice. Ukimaliza kuichuja utabakiwa na kama hivi. Kama unataka kusaga mara pili unaweza kuendelea. Na kipimo cha sukari na maji mimi siandiki humu, inategemea na ukali wa embe na vipi mwenyewe unapenda juice yako iwe tamu vipi. Lakini kwa embe tatu nilizotumia vipimo hivi nimepata kiasi gilasi 5 kubwa kama hizi. Utatia barafu yako kama utapenda. Kama utatumia barafu, hakikisha kama juice yako nzito nzito kidogo, siwe maji, ili ukiitia barafu isiwe maji sana. Okay, kama utapamba endelea. Sasa hivi nafanya juice yangu ya pili ambayo naipenda sana siku za joto kama hivi, ni juice ya majani ya nanaa na ndimu. Na majani yangu nimeshayakosha na yakausha kwa karatasi hii. Na kwa nini nakausha? Kwa sababu natumia blender la vitu vikavu ambalo tunatumia kusaga bizari bizari au kahawa. Lakini kama huna blender kama hili, utatumia blender la kawaida, utatia vitu vyako vote. Ukimaliza kusaga utaichuja juice yako. Na kwa nini mimi napenda kufanya hivi? Ni urahisi kwangu mimi, na pia hii juice nikipenda sana kunywa Dubai. Kulikuwa kuna restaurant moja wakiuza Ramadhani sana usiku, na nilikuwa sifahamu kwa nini juice yao inakuwa kijani sana. Nimejaribu kwa blender, nikifanya kwa blender sipati kijani kama hivi, ndio maana nikaamua niwe nafanya hivi. Okay, nikisha kuisaga wanapenda kuitia kwenye mfuko kama situmii yote. Leo sitotumia yote kwa vile nimeshafanya juice nyingine. Wanaitia kwenye mfuko, unaitia kwenye freezer, alafu unaitumia wakati wowote. Au mara nyingine unaweza kukamulia maji yako ya ndimu, alafu ukaitia kwenye kibati cha barafu ukagandisha. Alafu ukiwa tayari unatumia maji. Na nanaa pia huwa natumia na hivi vijiti. Hivi vijiti vina ladha nzuri pia ya nanaa, kwa hivyo huwa natumia na hivyo. Alafu naendelea kusaga nini yangu. Ya, unaweza kufanya barafu alafu ukaitumia wakati unaupenda, unatia maji. Na mimi nimeona nikitia ndani ya freezer kama hivi inakuwa inakooza, inazidi kukoza kala rangi yani. Utaitoa hewa yote, funika vizuri, utatumia utakapopenda. Okay. Sasa tayari mimi natumia na ile iliyobakia mwisho mwisho ndio nitakayotumia. Alafu utatia kamulia maji yako ya ndimu, ya ndimu, na kwa kifungu kimoja kile cha nanaa, kwa ukitumia na ndimu 8 utapata kiasi gilasi 6 au 8. Okay? Utatia na maji yako na pia barafu yako kama utapenda, na kama mwanzo kama utatia barafu hakikisha juisi yako isiwe maji sana. Na kisha kukoroga utaonja. Okay, tazama kama unataka kuongeza sukari au maji au kitu chochote. Okay, mimi naongeza sukari, mchanganyiko wangu wa sukari na maji ya nanaa. Okay. Utatia na barafu na ushamaliza kitu mara moja. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo vyote ninavyotumia kwenye ukurasa huu na pia kwenye description box chini ya tarehe.